Naam, tamam. Al-aslu al-khamis, msingi wa tano, ujubu fahmi alkitabi was sunnati, wajibu wa kufahamu Qur'ani na sunna. Kitabu ni Qur'an na sunna ni sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna siku tulitolewa hadithi kule Pongwe, shasahau, lakini kama hivyo yani, hata kama nimesahau, lakini ndio maana yake, bimaana iko hivyo. Jamaa alikwenda kufanya munakasha Muheza, mashehe zetu Allah hifadhi, lakini enzi hizo za yani vurugu vurugu, yani unajua vurugu vurugu kabla haijaingia manhaji. Basi washafika pale na masufi haya, tutajadiliana vipi kitabu na sunna. Kitabu jamaa wakaja na Safina, sunna wakaja na Arbauna Nawawia. Ushafahamu? Sasa si maana yake kitabu ni nini? Qur'an. Sunna ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo imenijia tu. Kisha sema ala fahmi sahabati, juu ya ufahamu wa masahaba radhiyallahu anhum. Na hapa ndo wanapofeli watu wengi, kila mmoja adai mimi ni mtu wa sunna, nafuata kitabu na sunna, lakini kwa ufahamu wa nani? Kwa ufahamu wa kundi lako, kwa ufahamu wa tarika yako, kwa ufahamu wa shekhe wako, kwa ufahamu wa nani? Bifahami man? Kwa ufahamu wa nani? Hapa ndo anapofeli. Na mtu yoyote ambaye Allah amemjalia ahlia nyenzo, atakufanya debate na mtu, lazima asikubali kuingia, lazima aambie kitabu na sunna kwa ufahamu wa nani. Na hapa makundi mingi yanapotea, kwa sababu yoyote haya yote utakayoleta katika Qur'an, je, maswahaba wamefahamu hivyo? Hilo ndo swali la kwanza. Iliteremka na maswahaba wako, je, walifanya hivyo? Aljawabu la. Bas khalas, ndo ufahamu wa maswahaba hapo unapofanya kazi. Asema wadalilu qawluhu ta'ala, dalili kauli yake Allah alikuwa ametukuka, waman yushaqiqi rasula, waman yushaqiq ay waman yukhalif, yoyote atakayekwenda kinyume ar-rasula, akamwendea kinyume, akaenda kinyume na mtume sallallahu alaihi wasallam, ay fima jaa bihi min alhaqi, katika yale aliyokuja nayo katika haki, min ba'di, baada ya kuwa ma tabayyana lahu, imeshambainikia yeye alhuda, uongofu. Ai maana yake dhahara lahu alhaq, ikamdhihirikia yeye haki, bilmu'jizat, na mambo mengine, kisha yakaenda kinyume. Wayattabi', kisha akafuata, ai maana yake ai tariqan ghaira sabili almu'minin, ghaira tariqi almu'minin, akafuata njia isiyokuwa waumini. Njia inayokusudiwa isiyokuwa waumini ni ipi? Waumini ni wapi wanakusudiwa hapa ya ikhwa? Barakallahu fikum, as-sahaba ndio wanakusudiwa ridwanullahi ta'ala alayhim, ay tariqahum, njia yao, alladhi hum alayhi min ad-din, ile alokuwa nayo wao katika dini. Umefahamu? Sasa mtu akikengeuka njia ile, na ilikuwa yatosha Allah kusema man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bas, lakini haikutosha hapo, Allah akaongezea wayattabi', akafuata mtu njia isiyokuwa ya nani? Maswahaba, kuonesha ni lazima nini? Ufahamu wa maswahaba. Nuwallihi, tutamwelekeza kule kule, sawa. Ma tawalla, alikuelekea, ai maana yake naj'alahu waliyan, tutampa yeye yani msaidizi, lima tawallahu, kwa kule alikopendelea yeye, min ad-dalal, Allah atamtia katika upotevu, ndio jaza yake hiyo, sawa. Bi an nakhliya bainahu wa bainahu fi dunya, yani tutamwacha na ule mpotevu wake ende katika upotevu wake duniani, sawa. Wanuslihi, na kadhalika tutamuingiza yeye, sawa. Wanuslihi, kadhalika tutamuingiza, ay nudkhiluhu fil akhirah, tutamuingiza akhira jahannama, katika moto wa jahannam. Fayahtariq fiha, ataungua huko. Wasaat masira, ay marji'an hiya, na hayo wasaat masira ndo marejeo maovu kabisa, marejeo mabaya kabisa ni hayo ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Wa maana dhalika, na maana msingi huo, anna man ittabaa ghaira sabili sahabati, kwa hakika mtu yoyote atakayefuata njia isiyokuwa ya masahaba, fi fahmi dini, katika kuifahamu dini, aqidatan, kiitikadi kwanza, itikadi yako je, ndio itikadi ya masahaba? Wa ibadatan, na kwa ibada, je, ibada zako ndio ibada za masahaba? Wa muamalatan, kadhalika muamala wako unaofanya wewe na jamii yako na jamaa zako ndio muamala uliofanya masahaba. Wa akhlaqan ay sulukan, na tabia zako, je, wewe tatakhallaq bi akhlaqi salihin, je unajipamba na tabia za wale wema waliotangulia? Kama jawabu ni hivyo sawa, endelea na jawabu. Kama si hivyo basi acha, kwa sababu anasema Sheikh al-Islam bimaana, lakini yale maneno asema atashabbuhu bisalafi salih, yani tazidu al-aql, kujifananisha na wema waliotangulia masahaba na tabiina kwazidisha nini? Akili. Akasema na jambo jingine sio sawa, lakini kwazidisha akili na kitu kingine. Umefahamu?
Kwa unazidisha akili, uwezo wa mtu unakuwa mzuri. Fa inna Allah, hakika ya Allah, yatrukuhu, atamwacha mtu huyo, wa makhtarahu, na kile alichokichagua, linafsihi, katika nafsi yake hapa duniani. Fayukhadhiluhu, Allah, takhdhil ni ile kunyimwa nusra, Allah atamnyima nusra. Umefahamu? Ni ile haya, nenda huko, Kiswahili. Ba mimi nataka kwenda, usende, ba nataka kwenda huko, nenda. Ndio ile kunyimwa nusra, yani maana kama na kutekeleza, Allah atakutekeleza. Wala yuwafiquhu, wala Allah hatomwafikisha lilkhairi, katika khairi. Kadhalika likaunihi, kwa ajili, kwa sababu kuwa kwake yeye huyo mtu raa alhaqa, kwa ajili ya kwake yeye huyo mtu raa alhaqa, ameona haki, wa alimahu, na akaifahamu haki hiyo, thumma tarakahu, kisha akaiacha haki hiyo, fajazauhu, mabasi huyu malipo yake, min Allahi, kwa Allah, adlan, kwa uadilifu kabisa, an yabqiyahu, ni kumbakisha yeye, fi dalalihi, katika upotevu wake, hairan, hali ya kuwa hairan. Haira maana yake ai mutahayiran mutaraddidan, ile yani kuchanganyikiwa, ndo hairan, ile kuchanganyikiwa, hajui afanye nini, umefahamu? Ndo hair, yani araka mutahayira, sawa? Au huwa mutahairu au huwa hairun fi amrihi, maana yake amechanganyikiwa katika jambo lake, ndo hair. Wa fil akhirati, na katika akhira, yuadhibuhu, Allah atamwadhibu yeye, fi jahannama, katika moto wa jahannam, adhaban adhiban, adhabu iliyokuwa kubwa. Wa hiya marji'uhu, na hayo ndio marejeo yake. Wa maaluhu, ay nihayatuhu, na natijatuhu, wa natijatuhu, wa maaluhu, na huo ndio mwisho wake na ndiyo malipo yake. Wasaat marji'an, na hayo ndiyo marejeo mabaya kabisa. Wa maalan, na ndiyo mwisho mbaya na mafikio mabaya kabisa katika moto wa jahannam. Hakuna mafikio mabaya kama hayo, waliyadhu billah, Allah tukinge. Kwa msingi wa tano azungumzia nini shekhe? Kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna, afwan, kufahamu kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume kwa ufahamu wa nani? Masahaba. Na shikilie hiyo ndugu zangu Muislamu. Aya yoyote, hadithi yoyote mtu akikupa, muulize, je, masahaba, taukidi jamaa, je, masahaba salafu salih walifahamu hivi? Wao walitafsiri hivi? Si literemka kwao, walitafsiri hivi? Jawabu ikiwa ndio basi sawa, ikiwa sio mwambie basi mimi siwezi kukufahamu wewe, toka naambia vipi? Msingi madhubuti sana huo, sawa, pointi mkubwa sana. Al-aslu sadis, msingi wa sita, ujubu lijtimai fi din, wajibu wa kukusanyika kuwa pamoja katika dini. Walhadhari min atahazzubat, kadhalika kutahadharika kutokana na nini? Masuala ya tahazzubat. Masuala ya tahazzub manake ni alhizbiyya, yani uchama, makundi, uchama. Tuache masuala ya uchama, chama changu, Pemba yangu mie, mimi Mpemba, mimi Pemba, Mpemba mmoja ni sasa sina watu wangapi wa bara? Acha mambo hayo yote Waislamu. Haya mambo haya na ajabu kweli. Sisi tukienda pale Unguja tu ami tutafanywa inda, ami tutoka Pemba. Tena mtu akasirika taka ngumi. Na yule mtu wa Unguja naye akisafiri akielekea Dar, naye ami, alo mimi si ami bwana, mimi natoka Unguja, nyota wa Pemba, nendeni huko. Utafahamu? Sasa naye akikasirika anambia na nyota wa Nyamwezi nyinyi. Sasa na ngumi zinaanza hapo. Wanyamwezi sisi. Utafahamu? Kwa sababu na sisi wajua kila mtu anayetoka bara ni Nyamwezi. Sawa, kila mtu anatoka bara basi apiga jembe. Si maana hiyo. Sawa. Kwa yani hizi masuala ya asabia, masuala ya uvyama, yote achana nayo. Hayasaidii chochote. Ni uvundo. Kadhalika watafarruqi, kadhalika kutofautiana makundi kwa makundi, acha wote uvundo. Wadalil, na dalili qawluhu, ni kauli yake Taala Allah subhanahu wa ta'ala aposema wa'tasimu bihablillahi, nashikamaneni, ay tamassaku, ndo i'tasimu, ay i'tasimu, ay tamassaku, wa'tasimu ay tamassaku, shikamaneni bihablillahi, na kamba ya Allah, ay dinahu. Kuna tafsiri nyingi za almufassirin, lakini na hiyo ndio dinahu, dini yake, jamia nyote, lakini katika haki. Sawa, watu washikamane katika haki. Maana yake wewe hata uko peke yako mji mzima na msikiti wetu huu, hata kama tuko watu wawili, maadamu tuko katika haki, si ndio tuko katika nini? Jamaa, na tuko katika nini? Hablullah. Alhaqu, asema Ibn Mas'ud, sio aljamaa ma wafaqa alhaqa wa in kunta wahdaka. Shika haya maneno peke yako, kama al-Imam al-Barbahari alizikwa na mtu mmoja peke yake, potelea bondeni peke yake, Taka kumuua, akaenda sehemu huko akafilia huko huko, akazikwa na mtu mmoja peke yake rahimahullahu ta'ala. Sasa ndo akasema si mwema, ni mwema kwa sababu haikuwa enzi zake kuna watu wa bid'a wingi. Kwa hiyo jamaa hiyo ndio jamaa. Usikubali ukaambiwa ati nyinyi mnaleta furqa, mbona nyinyi kidogo? Kwani haki yaangalia wingi? Bali wingi umesemwa vibaya katika Qur'an, sio? Na kidogo umesemwa nini vizuri? Wa qalilu min ibadiya shakur wama amana ma'ahu illa qalilun. Nuhu alayhi salam watu wachache, watu 9, watu 18, japokuwa hakuna tahdidi katika tafsiri, wanachuoni wapinga, wengine wanasema sawa, lakini walakinna akthara an-nasi la ya'lamun la yafqahun. Mijitu mingi yapondwa watu ya baradi na Allah katika Qur'an. Sawa? Kwa la tahwash, wala yani usiwe mnyonge. Kwa hiyo na bid'a ndio ileta furqa, hata kama ni wingi, na sunna ndio ileta nini? Ijtimaa. Sawa. Wala tafarraqu, wala msifarikiane. Ai baada alislam, baada ya Uislamu ushakuja na sunna, msifarikiane. Wa maana dhalika, na maana hiyo, asema an i'tasimu, ni ile kushikamana bidini llahi, na dini ya Allah, almabniyi, iliyojengwa ala alkitabi wa sunna, juu ya kitabu Qur'an na sunna. Wajtami'u, na kusanyikeni katika jambo hilo. Wala tatafarraqu, wala msifarikiane mkawa makundi kwa makundi. Wala takhtalifu, wala msikhtalifiane. Mukifanya hivyo, ndio takdiri yake ya maneno ili yafahamike. Mukifanya hivyo, fayakunu halukum kahali lmushrikina, mukifarikiana, mukakatana, mukafanya asabia wa kikabila na mambo mengine, basi hali yenu nyinyi, fayakunu halukum, hali yenu itakuwa kahali lmushrikin, kama hali ya washirikina, alladhina tafarraqu, wale ambao walifarikiana, wafaraqu, kisha pia wakaifarikisha dinahum, dini yao, wakikata mapande kwa mapande, fakanu shi'an, wakawa makundi kwa makundi, wa ahzaban, na mapote kwa mapote, yataqataluna, wanapambana wao kwa wao, wanauana, ilikuwa wanapigana wao kwa wao, wayatasarauna, maana yake almusara, majua ile ule mweleka ile ndio musara, yani wanashindana wao kwa wao kupigana mieleka, ndio ile mulakama. Mulakama ni ile boxing day, boxing ndio mulakama, ndio ile boxing mulakama, sawa. Ndio hivyo wanapigana mulakama wao kwa wao, sawa. Fadhaufu, wakawa madhaifu, wakashindwa. Wadhahabat quwahum, na ile nguvu yao ikaondoka. Watasallata alaihim aduwahum, Allah akawasalitisha juu yao adui wao, ikawa adui ndio mwenye nguvu kuliko wao. Waqad qala ta'ala, na kwa hakika Allah amesema, wala takunu minal mushrikin, wala musiwe miongoni mwa washirikina. Min alladhina farraqu dinahum, wale ambao waliifarakisha wakaitofautisha dini yao, biikhtilafihim fima ya'budunahum, kwa yale ambao kwa ikhtilafu zao katika yale ambao kwa kiabudu wakafanya tafarruq. Wakanu shi'an, kisha wakawa makundi kwa makundi. Hii wasema ai firaqan, ndio shi'an, wakawa makundi kwa makundi, fi dhalika, katika jambo hilo. Kullu hizbin, kila kundi, ai kullu hizbin minhum, kila kundi miongoni mwao, bima ladaihim, ai bima indahum, kila kundi kwa yale waliokuwa nayo wao, farihun, ni wenye kufanya nini? Kufurahika nayo na kujigamba, sisi ndio katika haki, sisi ndio kwenye haki. Kila mmoja na yale alikuwa nayo jigamba. Ndio mmoja katika mshairi akasemaje? Wa kullu yad'i wasla li Laila wa Laila la taqirru bidhaka, kila mmoja asema Laila wangu, Laila wangu, Laila wangu. Pengine shule, mambo ya shule yale, Allah tusamee, na shule nao na mashaka yake. Laila wangu, Laila wangu, sio kumbe Laila yuko huko, ni hendu wake, sijui ni nani mwita vipi Laila amevaa kidude, Liwali hana habari nao. Sasa akifika mwalimu vipi Laila, asema jamaa wote sema Laila wangu. Mimi Laila, mimi Laila mimi kwanza nina adabu zangu, sina habari hiyo, ni mutaadaba mutadayuna, sina habari hiyo, ala siwajui hasa, na mimi tayari nishapokelewa mahari na posa na kifungua mlango, alhamdulillah. Hey, kumbe ni hivyo. Haya, kila mmoja afedheheka. Sasa kila mmoja adai katika haki na kila mmoja ajigamba, lakini mezani ya kumjua mtu katika haki ni mezani gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea mezani. Mezani gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kundi ambalo litakalookoka ambalo ni alfirqatun najia, watashikamana na yale ambayo niko nayo mimi leo na masahaba zangu. Sasa chukua chochote katika dini kinachofanywa katika jamii kitie pale. Mathalan, samahani jamani, maulidi yaweke pale kwenye ile mezani, yale nilokuwa nayo mimi siku ya leo, maulidi yalikuwepo? Hayakuwepo.
Sawa? Na maswahaba zangu, maswahaba alifanya maulidi? Hakufanya. Basi khalas, mezani shatuhukumia sisi. Au na wataka kufanya mambo ya kipumbavu sasa. Ndio jamaa atakanaingia kwenye gari afanye istizai na dini. Jamaa atakaliza miziki ambia itfu zima. Haikuwepo katika enzi za salaf. Yaani yule dereva taxi atakawasha gari, atakawasha sigara ambia itfu zima sigara, haikuwepo enzi za salaf. Jamaa vipi huyu, mbona leo unapata mteja hivi? Sijui ataka kufanya kitu gani, ambia itfu, haikuwepo enzi za salaf. Lakini wafanya istizai wale. Basi na yeye si akaona huyo hata abiria huyu si mwezi. Basi na ile gari tu na akalifunga breki, akaambia inzil, teremka. Enzi za salafu haikuwepo gari, kapande punda. Ushafahamu? Yaani wanafanya istihza. Sasa hii ndio kaida watu wa bid'a mpaka leo. Ukiwaambia vitu kama hivyo, kwambia basi mbona nyinyi mwatumia mafeni? Mbona mwatumia taa zilikuwepo enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? La, hiyo ni bid'a, lakini kinini? Kilugha, kwa sababu kilugha maana yake ni kitu ambacho hakikuweko mwanzo kisha kikuwepo. Badi'u samawati wal ardh, kama Allah alivyosema, yeye ndio mwanzilishi wa mbingu na ardhi, kwa sababu asli kwa haziko. Maeleka haya, barakallahu fikum. Kwa hiyo huo ndio msingi wa al-aslu sadis, kushikamana na jamaa na kutahadhari na vikundi. Jamaa, ngoja tumalizie nalo. Al-aslu sabi, msingi wa saba, annahu la jamaata, kwa hakika hakuna jamaa illa biimami, lazima patikane nani? Imam, kiongozi wa dola. Ndio imamu anakusudia, si imamu huyu wa msikiti. Sawa, kiongozi wa dola. Yusma'u lahu, kiongozi huyu anasikilizwa, si kusikilizwa hivi wasikio, manake anatiiwa. Wayutana, anatiiwa, lakini kusikilizwa manake amsikiliza kisha fanyia kazi. Wayutana, anatiiwa fi ghairi ma'siyati, fi ghairi ma'siyati Allah azza wa jalla, lakini pasina na kunini? Kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kwa innama ta'atu fi al-ma'rufi, hakika si vinginevyo kumtii kiongozi katika nini? Mambo mema. Nyoeni ndevu, hatunyoi. Sawa, hatutakaa ndani, lakini hatunyoi. Umefahamu? Vuteni sigara, hatuvuti, lakini pia hatutoki barabarani, tutakaa ndani. Sawa? Chukueni pasipoti nyote, tutachukua tena, twaja kwa haraka sasa. Si pasipoti tuitaka tena, sisi tusafiri tufike japo hapo Kenya. Sawa? Chukueni vitambulisho. Haya baba, tutachukua vitambulisho. Kwa sababu vitu vya nini? Kheri, havina shida yote, vina maslaha. Wadalilu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na dalili amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sam'u wat-ta'a, kusikiliza na kutii, ala al-mar'i al-muslimi, juu ya mtu muislam ni lazima, maana yake takdiri yake, fima ahabba, katika yale anayopenda, wa kariha, na anayochukia, lazima umtii kiongozi. Ma lam yu'mar bi ma'siyati, muda wa kuwa hajaamrishwa mtu huyo maasi na kiongozi huyo. Fa idha umira bi ma'siyatin, pindi tu akiamrishwa maasi amwasi Allah, fala sam'a wala ta'a, hakuna kusikiliza wala kutii, lakini hutoki barabarani. Kaa ndani baba, unajiwe wewe, huyu ana photo sijui nini, AK47 sijui huko, sijui photo sijui nini, akikudungua huko huko tena kwambia nipige bahati mbaya, mimi nikusudia nipige juu tu, tena mimi nilitia mpira, kumbe iliingia na ile ya chuma. Wewe lakini kushacha vizuko huko. Unajua tena mambo ya Pemba, mtu ana kidogo basi ana watatu, ana wake watatu, ana watoto 30. Ndio hivyo uzazi wetu, uzazi wa mpango, pacha za nje. Sawa, huyu anyonya, huyu yuko ni tumbo, huyu yuko juu ya gongo. Sawa, waacha kizuka, waacha mayatima, yaani limradi mashaka kwa mambo ambayo ilikuwa yasolvika, ubaki ndani tu. Sawa, ilzam baitaka basi wakuf lisanaka basi. Katika fitna ndio inavyokuwa, lazimiana na nyumba yako, kisha zima nini mdomo wako, hata kama ni haki isizungumze. Usije kusema hey, jamani hayafai. Ndio wale tuhadithia shekhe wetu kule Abul Abbas, ukishuka juu ya member waambiwa bwana kuna gari pale kusubiri. Wauliza, ah, maikho amekuja, ah, twende. Kumbe pale kuna defender na defender hazizimi zile. Sio jamaa ya mafuta kiasi gani? Uona tu yale kete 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 kete. Haizimi wale kete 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 kete. Ah, twende kule kuna maikho, hakuna maikho, twende tu. Na tinted fully, ukiingia mule kuna watu hao kucheka wao sahau. Hawaje kucheka hao. Wako hivi tu. Vipi sasa? Ah, twende tu tutaenda mbele huko. Shona, kwa usipende kuongea kila kitu hata kama ni haki. Kina maslahi yake na muda wake. Sawa. Wa maana dhalika, na maana hiyo, annahu la tatahaqqaq aljamaati, haito hakikishwa ile jamaa fil islam, katika Uislam, illa biimamin, isipokuwa kwa imamu. Sawa, ameeleweka.
Yusma'u lahu, lazima apatikane yule ambaye atasikilizwa katika jamaa hiyo. Wa yuta'u fil usri, na atatiiwa katika nini? Katika tabu, shida, ndo usri, wal yusri, na wepesi, wa fima yuhabbu, na katika yale yanayopendwa, wa yukrahu, na kuchukiwa, yote atakiwa apatikane. Illa fi halatin wahidatin, isipokuwa katika hali moja, hapo itafaa. Wa hiya amara al-imamu, pindi atakapoamrisha imamu arraiyata, raia, bimaasiyati, akiamrisha maasi hatotiiwa. Fala yusma'u lahu, hatotiiwa fi tilka almaasiyati, katika maasi haya. Wala tunza'u, lakini shika hiyo, lakini hata kama hatotiiwa, wala tunza'u ta'atuhu, haitopokonywa, haitoondoshwa kutiiwa kwake, hatutomuondosha katika madaraka. Wala tukhla'u ba'iyatuhu, wala haitovuliwa kiapo chake cha utiifu, bado itabakia pale pale. Liannahu man mata, kwa sababu hakika mtu yoyote atakayefariki, walaisa fi unuqihi, na haiko katika shingo yake bai'a, hakuna bai'a katika shingo yake, kiapo cha utiifu cha mtawala, basi mata mitatan jahiliya, atakufa kifo namna ya kijahilia. Sawa, kwa lazima tumtii mtawala katika mema na tusimtii katika maasi, lakini tusitoke katika barabara. Na hii ina maana pana, ina maslahi makubwa, kwa sababu watawala wetu walio katika miji yetu ni kutokana na maasi yetu na madhambi yetu. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun, watawala waovu wametawalishwa kutokana na nani? Madhambi yetu. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Yote nini? Maasi. Umefahamu?